Uwezekano upo kwa sababu wale jamaa ukitoa siri zao kuna masharti wanakupa. Wakikupa yale masharti ukikubaliana nayo, basi unaendelea tu kufanya hivyo vitu vyako vya kuendelea kumtukuza shetani, kwa sababu watu mle ndani wanapata utajiri. Vijana wengi wanatazama, watu wengi sana wanatazama hiyo movie, wanajifunza nini juu ya ile movie? Kwamba mafanikio yapo kwa Mungu, mafanikio yapo kwa shetani, kwa hiyo tujiunge. Kwa hiyo au wewe unalala na mwanaume mwenzako au wewe mwanaume uwe unalalwa na mwanaume mwenzako, hivi ni vitu vya kawaida, na tunaona kabisa mastaa wengine, baadhi ya watu wanafanya hivyo vitu, lakini wao yani wanaangalia tu pesa mbele, hawaangalii utu wao. Hivi kama mwanaume analala na mwanaume mwenzake, huo utajiri unakuwa una faida huko?
Tupo na Prophet ambaye tunataka tuzungumze kuhusu vijana jinsi wanavyopotea. Hivi Prophet, ni kwa nini kijana kama huyu ameamua kutoa na kumdhihirisha shetani na kumpa mamlaka yake?
Ni tamaa. Vijana wana tamaa sana. Vijana wana tamaa ya mali, vijana wana tamaa ya fedha, lakini hawajajua kitu kimoja. Mimi nasema ni upungufu wa ufahamu, kwa sababu maandiko yapo wazi, yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo vijana wanataka shortcut, vijana hawataki kulipa gharama ya muda, hawataki kujitoa wao kama sadaka, bali wanamtukuza shetani kwa kutaka mafanikio kwake. Sasa hicho ni kitu kibaya ambacho baadaye huwaga kunakuwa kuna gharama fulani ambazo zinakuwa ni za kulipa ambazo zitamtoa mtu machozi kiujumla.
Sawa. Na kinachozungumzwa ni uhalisia, kwa sababu tukiangalia hii filamu ni moja kwa moja inamzungumzia shetani, na ambacho kinazungumzwa kwamba inasemekana kwamba ni kweli yupo kwenye chama hicho. Je, unaona kuna mwisho wa yeye kupotea kama alivyopotea msanii mwingine mkubwa ambaye alipotea?
Uwezekano wa kupotea upo kama watampatia masharti magumu ambayo yeye binafsi ataona haya ni masharti magumu. Tunaona kabisa kwenye hii movie unamuona huyo mchezaji ambaye alikuwa anacheza, mara ya kwanza aliambiwa alale na mzazi wake, akaona ni kitu kigumu sana kiasi kwamba alikuwa anakubali hata kufa, alibakizwa siku chache tu, ndipo yule rafiki yake akamwambia nenda nchi za nje, wakambadilishia masharti. Sasa masharti waliombakizia ni masharti mazuri ya kulala na wake wa rafiki zake, wake wa ndugu zake. Sasa ni masharti fulani hivi ambayo yanatweza utu wa mtu, lakini ndo hela sasa vijana wanataka, hawana namna nyingine ambayo wanaweza wakafanya, lakini gharama za kulipa na madhara yapo makubwa sana hapo mbeleni.
Sawa. Imesemekana kwamba msanii ambaye aliwahi kuigiza filamu kama hiyo ambayo ilikuwa inahusu mambo ya shetani ambayo ilienda kwa jina la Devil Kingdom, haikupita muda baada ya Devil Kingdom kutoka na yeye akaweza kufariki. Kwa hiyo sasa kinachosemekana, je, huyu msanii ambaye amekuja juu na ana mafanikio makubwa, ni kweli yupo katika huo utawala wa shetani au ni mambo ya tathnia ya filamu?
Yupo Freemason. Yupo Freemason. Kwa nini nakwambia yupo Freemason? Hakuna mtu ambaye anaweza akakicheza kitu ambacho hakijui. Kwa hiyo mimi nasema yupo Freemason, lakini kuna gharama atakuwa ameilipa, na ndio maana wamempa access ya kwamba cheza hii movie, toa siri zetu. Kumbuka msanii mkubwa ambaye alifariki alipotoa ile movie ya David Kingdom, walimpa masharti wakamwambia mtoe mamako, yeye akakataa. Ina maana angemtoa mama yake, nini ambacho kingefanyika? Ina maana asingekufa mpaka leo tungekuwa naye. Lakini kwa sababu huyu amekubali kutimiza masharti yote ambayo wamempatia, na ndio maana unamkuta bado anaendelea kucheza na bado anaendelea kuzitoa siri hata za wasanii wengine ambao wapo, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wasanii mle ndani wanafanana kabisa sura na baadhi ya wasanii ambao tunaona wana trend katika nchi ya Tanzania.
Hivi ina maana kwamba kwenye hiko chama, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, unajua mengi sana ya kiroho, kwenye hiko chama mtu anaweza akatoa siri na bado akaendelea kusurvive kama tunavyomuona huyu kijana ambapo mpaka sasa hivi ana survive, kwa sababu sasa hizi almost ni mwaka wa tatu unaenda toka aianzishe hiyo tamthilia ambayo inamtukuza shetani.
Pale licha ya kwamba shetani siri zake zinavujishwa, lakini pale kuna upromotiji mkubwa sana. Yaani watu wanampromoti shetani kwa namna ambayo wenyewe wanashindwa kuelewa wanampromoti kwa namna gani. Lakini kuna watu wengine tayari wameshaanza kutafuta huu utajiri wa masharti. Hata juzi kati hapa kuna mmoja amekuja hapa akaniambia, oh, mimi nilienda kwa mganga akanipa masharti 1 2 3, niwe nalala chini. Nikamwambia sasa wewe unatakiwa umkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, hayo mambo uachane nayo. Kwa hiyo hii itufundishe kwamba vijana waache kupenda njia za mkato. Kwa hiyo shetani unapopromote yeye vitu vyake anaweza akakupa masharti, bwana mtoe mama yako. Shetani mtupu.
Tumeshuhudia kwamba kijana huyu amepata ajali mara mbili. Kipindi cha kwanza gari yake ilipinduka akiwa safarini kwenda location kuigiza. Sasa hivi tena ameposti gari nyingine tena imepinduka, kwamba walikuwa wanaenda location na wasanii, lakini mara zote imekuwa hakuna majeruhi wala mtu anayefariki. Je, hili linahusiana na kafara za huko?
Hili linahusiana moja kwa moja na kafara za huko, kwa sababu yani mtu anapopata ile ajali, ina maana katika ulimwengu wao kule wa giza wanamtahadharisha kwamba bwana, ukienda kinyume na yale tuliyokubaliana nayo, sisi tunakuchukua muda wote. Muda wote sisi tunakuchukua, na ndio maana tunakusababishia. Kwa hiyo zile ni kama alamu. Alamu inapolia haifanyi mtu aendelee kusinzia, inamuamsha. Kwa hiyo zile ni kama alamu za kwamba akienda kinyume juu ya yale masharti ambayo wamempatia wao, wanamtoa uhai.
Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga story na Prophet hapa ambaye anatupa mengi ya ufunuo, mengi ya kiroho ambayo mengi ulikuwa huyajui. Sasa vijana wengi wamekuwa wakipotea kwa kukosa maarifa ya kiroho kama ambayo tunayapata hapa kwa Prophet. Prophet, unaona mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, mambo ya ndoa za jinsia moja, mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea.
Naam.
Hizi ni dalili za nyakati za mwisho kama ilivyotabiriwa kwenye vitabu vya Mungu, hususan Biblia ambayo umeishika.
Haya mambo sio mageni. Haya mambo sio mapya. Haya ni mambo ambayo yalikuwepo tangia zamani. Sijui kama unanielewa mtangazaji. Haya mambo yalikuwepo tangia zamani. Lakini sasa ule mwisho utakaribia pindi ambapo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatarajiwa kwenda kutokea baadaye. Kwa haya mambo ni kama wanayaibua tu sasa hivi, na wakati tu mwingine tunaweza tukawa tunaongelea, lakini ndo tunayapigia debe kwa namna hii, lakini hatuna namna, ni ngoja tuongelee tu. Lakini huu sio mwisho bado wa dunia. Mwisho wa dunia bado sana. Ni mpaka mpinga Kristo awekwe kwenye kile kiti tukamwona hivi kwa wazi wazi, ndio mwisho umekaribia. Magogu na Magogu watapokutana kwa ajili ya kupigana na kuungana kwa ajili ya kutafuta ufalme mmoja duniani, yani kila nchi iwe chini ya ufalme mmoja, hapo sasa ndio mwisho wa dunia umekaribia. Lakini sasa hivi bado, na kuna mambo mengi mtayaona, ila sasa hivi ni lazima upite kwanza ule utungu. Kuna mambo fulani ambayo sikutaka kuwaelezea hapa, lakini ngoja nielezee kidogo ili watu wapate ufahamu. Tarehe 29 yalipotokea machafuko katika nchi ya Tanzania, kuna situation wananchi walipitia, situation ya maisha magumu, kwa sababu waliwekwa ndani. Watu wakasema network hamna, tutaenda wapi kununua vitu? Sasa dunia ikifika katika kiwango kile ambacho Tanzania ilipitia, hapo sasa ndio mwisho unafanyaje? Unakaribia. Sasa hivi huwezi ukasema mwisho umekaribia, watu bado wanajenga, watu wanaoana, watu wanaoa, watu wanafanya vitu vingine vyote ambavyo vimekuwa kama ni furaha yao. Lakini baadaye huo mwisho utakuwaje? Mwisho wa kila mwanadamu kusikia maumivu na kumkumbuka, hivi kwa nini hapa tusimrudie Mungu? Lakini sasa hivi wewe unaweza ukamtangaza habari za Mungu, mwingine akawaza hela, mwingine akawaza tu mambo yake, hawazi kuhusu Mungu kwa sababu hajapitia huo utungu. Kwa hiyo utungu utapofika kwa kila mwanadamu, kwa kila mwenye jicho, hapo ndio mwisho umekaribia. Kwa haya mnayoyaona sasa hivi ni madogo sana, bado bado kabisa. Yaani mtangazaji, kuna mahali itafika mtaani kwako unapokaa, unaweza ukasema kwamba hivi hapa ninapokaa ni mahali pa namna gani? Mbona panatisha hivi? Kwa sababu utakuta kabisa wanaume wenzako wanakuja kukutongoza, wanataka wewe uwe mume wao. Haya ni mambo ambayo bado yanatakiwa kuja kutokea hapo mbele. Kwa hiyo sasa hivi mwisho bado, watu wasidanganyike. Sasa hivi ni kipindi tu cha kuamua kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, kuishi maisha matakatifu. Lakini kuhusu kufikiria ule mwisho wa dunia bado kabisa, bado.
Sawa.
Bado kabisa.
Na Prophet, kumekuwa na niseme ni prophet mwingine ambaye amezua gumzo, ambaye amekuwa yeye anahimiza sana watu kuchinja, kwamba kuchinja ili kufanikiwa. Wewe kwako wewe kama prophet, na huyo ni prophet mwenzio, ni nini ambacho unakiona kupitia hii yeye kuchinja?
Sawa kabisa. Sasa hizi elimu